Tumejaribu kuji acclimate na weather, kwa sababu unasikia gisi ni joto kali, lakini nimeona kuwa wamecope haraka na mazoezi kama gisi na mechi inakuwa ni usiku, kwa hiyo tumeshafanya na hivi tunajiandaa kwenda kufanya zoezi kwa uwanja wa mechi. Mpaka sasa naona kila kitu kiko sawa, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kiafya vijana wako vizuri na hamna hata yoyote ambaye anaumwa, na kisaikolojia pia wamejengwa vizuri, wenyewe kwa wenyewe wanahamasishana ili waweze kutumia mchezo wa leo na kupata matokeo vizuri. Kwa upande wetu kwamba tumejipanga vizuri kwa ajili ya kushinda mchezo wa leo, na kila mmoja ana hamu ya kupata nafasi ili aweze kuitetea nchi yake na kuweza kupata matokeo mazuri.
Na vijana wetu wanajua kwamba Watanzania wote kesho macho yao wapo kwao, na wametuhakikishia kwamba watafanya kila kinalowezekana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ili kuweza kuwafurahisha Watanzania wote.
Kila mmoja anajua kwa sababu mechi ya awali tuliweza kupoteza na tuliweza kukaa chini kuongea, tukakubaliana wenyewe na tumeweza kujiandaa kwa nguvu, kila mmoja akilijua kwamba hii mechi ambayo tuna hii ambayo ya kesho ni ya kufa na kupona. Kwa hiyo kila mmoja, yani kesho akipata nafasi, ataipata nafasi, mimi na imani atatumikia zaidi ya ambayo tulivyojituma Tanzania.
Unipepe, aya, uniteke, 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 haya, uniteke, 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 haya. E bwana, tupo Sudani hapa lakini tunakula mziki wa nyumbani na maisha yani kama tupo nyumbani. Alafu nikwambie kitu, leo Tanzania na Sudani hakuna namna, Sudani watusamee tu walichotufanya nyumbani kwetu na sisi tutakuja kuwafanya nyumbani kwao, ama nini?
Tena mara mbili, tunafanya mara mbili.
Eh? Asante. Haya, Konde Boy anasema.
Imeisha hiyo. Yao ya, imeisha hiyo.
Maandalizi yameenda vizuri, kwa hiyo hakuna tatizo, timu iko vizuri, ina morali ya hali ya juu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni kikwazo kubwa hii hali ya hewa, kwa sababu tayari wameanza kuizoea na kwamba watakopo vizuri, watafanya vizuri, watacheza vizuri. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba wasiwe na wasiwasi, timu yetu iko salama, iko vizuri, vijana wana ari, wamefanya mazoezi hali ya juu, wako katika utiifu mkubwa wa viongozi, na sisi ubalozi tumekuwa ni sehemu ya timu yetu ya taifa hapa nchini Sudan.
Upepo wa kisulisuli huo.
Oi.
Baba, upepo wa kisulisuli baba, upepo wa kisulisuli umewakumba Sudani.
Yama ya upepo wa kisulisuli.
Umewakuta Sudani. Habari wameikuta.
Ya.
Upepo wa kisulisuli umewakumba Sudani.
Habari wanayo.
Wamakonde wawili na mtu mmoja. Oya, tu hapa. Wamakonde wawili na mtu mmoja.
Ya. Habari wanayo.